Siku ya day one Diamond kufika Zanzibar alikuwa ni kivutio kikubwa sana kwa upande wake, lakini siku ya leo magari ya Diamond, Rolls Royce, Cadillac yamekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wote ambao wameshafika maeneo hayo, japo si mageni kwa baadhi ya mastaa. Kuna mastaa wengi ambao wamefika wakubwa kweli kweli, ambao wana uwezo wa kuendesha haya magari, lakini Diamond amekuwa ni star ambaye anaongoza kwa kutengeneza attention na watu mbalimbali tumeona wakiwa wanaenda kupiga picha kwenye magari haya ya Diamond Platnumz. Vipo vingi sana vinazungumzwa siku ya leo wa Trace Music Award. Tunafahamu kuwa ni tuzo kubwa kwa upande wetu huku wa Tanzania. Unajua ni day one, first time tunakutana na tukio kubwa kama hili ambalo limekusanya almost ya mastaa wakubwa Afrika. Nimeona dadangu Yemi Alade, Fally Ipupa, Rema, nimeona wakina Bien, Ali Kiba, watu wengi kweli kweli wameweza kufika kwa ajili ya kwenda kutazama show, lakini wengine wakwenda kuperform, wengine kwenda kuchukua tuzo. By the way, imekuwa ni nzuri. So magari ya Diamond yamekuwa ni kivutio kikubwa, na hii hapa inamfanya Diamond anaingia kwenye nafasi nyingine ya kuzungumzika, na najua akiondoka hapa lazima waende wakahadisiane nyumbani huko. Diamond ameshuka na magari ya Kimarekani. Wow, sababu hizi gari ambazo unaziona hapo ni gari za Kimarekani bana. Hapo kuna hiyo unavyoiona hiyo Cadillac, lakini pia katikati hapo kuna Rolls Royce ya mwaka 2022. So ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi washtuke. Hey, jamani, hey, bwana uko Zanzibar, Tanzania, haya magari yapo na anamiliki nani? Wakisoma plate number pale imeandikwa Simba, si Diamond. So wakishasoma wakiwa wanauliza who is Simba, wanaambiwa Diamond Platnumz. Oh my God, King of Komasava. Unanielewa vipi mzee wangu? So imekuwa ni story kubwa kwa Diamond Platnumz. Pia Diamond amechukua headline na wasanii wengine wenzetu huku nadhani watakuwa wamejifunza siku nyingine waende na magari yao hawayavushi Zanzibar huko au kwenye event makubwa kama haya waje na mikwara mikubwa au vipi bana? So Wise Media tunakwambia baki na sisi, utapata update, utapata burudani na issue mbalimbali za kiburudani. Tunaenda kuenjoy Trace Music Award na tutakuwa live kabisa bila chenga, au vipi? You feel good, Mungu ni mwema, enjoy.